Wa namna hiyo.
Watanzania wengi ni wajinga, hawajui argumentation, hususan watu wa dini.
Hawawezi kuargue.
Maana kwenye dini ya Kikristo unaambiwa Bwana asifiwe, unaitikia amina, haleluya. There is no argue. Asifiwe kwa kitu gani?
Kivipi?
Kwa nini asifiwe? Eti Mungu atukuzwe. Atukuzwe for what?
Yuko wapi?
Mungu ni nani? Yuko wapi? Anafanya nini? This is philosophy. Na narudia tena, huyo Mungu unayemtetea sio baba yako na hayupo.
Mwisho Naam.
Alafu by the way, mimi sikuzaliwa, mimi nimetolewa kwenye tumbo la mama yangu theater. Sijasukumwa mimi na mwanamke. Kwa hiyo nina fresh mind. Nawaambia watu mara nyingi. Kwa hiyo siwezi Mbarikiwa, hawezi niita mimi kijana, hana hadhi.
Hebu uje utuelezee bwana, wakati wa kuingia ulisukumwa au mamako alikunywa? Alikunywa? Na kama alikunywa inawezekana ndo madhara ya akili ya akili kama hiyo. Kwa hiyo na fresh mind naamini unaweza ukanijibu vizuri kabisa na kwa utulivu na kwa ufasaha kama unavyoongea hapo. Mbona uje unijibu bwana, kuingia au kutokea au kwa kusukumwa, yaani kwenye kupita kwenye uke wa mwanamke, kuingia kwenye tumbo la mama yako, ulisukumwa na mwanaume au alisukumia kwingine baba yako alafu mama akanywa? Ila mimi kaswali kangu ni kadogo tu. Kuingia tumboni mliingiaje ingiaje? Mliingia kwa kupitia ukeni au kuna njia nyingine ambayo mlipita? Sisi wote tuliozaliwa ambao tukuzaliwa kwa operation, akili yazima, na ndio maana tunauliza maswali kama haya. So tunaomba wenye akili nyingi sana mje mtujibu. Na mambo mengine yanachekesha. Biblia ililetwa na wazungu na huyu Mungu tuliletewa na wazungu, ila mavazi nadhani yaliletwa na Waswahili, na ndio maana hamtembei uchi, mnavaa nguo. Ni kwa sababu mlibuni nyie, mlizaliwa nyie na nguo. Hata hizo simu mnazotumia hizo nadhani mlibuni nyie, hazikuletwa na wazungu. Kwa hiyo ndio maana mnaamini kwamba ni simu, ila Mungu tu ndo ambaye haaminiki kama yupo. Ila vingine vyote vinavyoletwa na wazungu, vilivyoletwa na wazungu mnavitumia, nguo mlizovaa, kila kitu, Kiingereza chao mnakitumia, ila tu ambacho hamuamini kwamba kipo. Kiingereza kipo, mavazi yapo na mnavaa na mnayatumia, simu zipo na ndio mnatumia kushuti na kurekodi, ila tu ambacho hamuamini ni Biblia na Mungu, kwamba wazungu ndo waliwadanganya, ila simu hawakuwadanganya kuwaletea, ila kuwaletea nguo hawakuwadanganya, ila kuwaletea hicho Kiingereza mnachoongea kwamba hiki ni Kiingereza na hiki ndo cha ukweli, yaani na elimu mlioletewa, elimu mlioletewa hiyo ya theolojia sio na nini, hiyo mnaamini kwamba yenyewe ni ya ukweli. Mmetufundisha vitu vikubwa sana, tulikuwa tujui, na naomba mjitokeze hadharani mje mnijibu hili. Yaani mimi akili ndo sina kabisa. Bila shaka hata mkinitazama wenyewe, mkinitazama kwa kichwa changu kilivyokaakaa, kama mmeweza kukadicha cha Mbarikiwa cha kwangu hiki kilivyokaakaa, mimi mwenyewe najijua sina akili kabisa. Na ndo maana wengine wameuliza mengine mengine, lakini mimi nina hili moja tu. Wengine wameuliza vingine vyote vyote, ila mimi nina hili moja tu. Tokea tumboni kwa mama yako ulitokea, hukuzaliwa. Oh, nimekubali, ila naomba uje unijibu, uliingilia wapi?
Akaamua kutangaza kwamba jamani, mimi sasa nina umri wa miaka 18. Watu walishangaa sana. Sasa hapa ni Chinga. Ni Chinga ambaye anachinga biashara zake, katundika nguo zake hapo Tukuyu mjini. Alianza kikawaida kabisa hapo, katundika nguo zake hapo, sababu alikuwa anakopesha kwa walimu. Basi kaendelea na kazi yake hapo. Naona kabisa pana watu wanachagua viatu hapo. Chinga Mwakipesile, mtu aliyeokoka. Alikuwa anaishi nchini Zambia kwa sababu wazazi wake ndiko walikokuwa wanaishi, ingawaje baadaye walikuja kurudishwa Tanzania, lakini bado watoto wawili wa mwisho wakazaliwa kwa nguvu ya Mungu, ambaye ni kaka yake Mbarikiwa aliyefuatana naye na yeye wa mwisho kwao.
Sisi tukiamua kukuvua nguo tunakuvua.
Na
Maana mimi binafsi namjua mwanadamu kama hii karatasi.
naam.
Nje ndani.
Nje ndani, yani kwa kukuona tu hivi. Sasa Mbarikiwa abishe. Kama nasema uongo, wewe sio mtoto wa mwisho kwenu, bisha. Ukubatizwa na miaka 18, bisha. Hujawahi kuwa chokoraa, bisha. Hujawahi kuwa machinga, bisha.
I say, kweli nimekubali. Kweli nimekubali, mna akili sana, mna akili sana wachokonozi. Mna akili ya pekee sana, hata serikali kusomesha viumbe hai kama nyie, ilifanya kitu cha maana sana. Sababu inaonyesha mnatumia vizuri akili yenu kuwaza, akili zenu mnazitumia vizuri sana. Mnazitumia vizuri sana. Na kweli bila shaka mnaweza mkamvua nguo Mbarikiwa kama mlivyosema. Ila tu kitu kimoja ambacho nataka kukijibia kuhusu Mbarikiwa, hiyo inayosema kwamba unamjua nje ndani, sijui ni mtoto wa mwisho, ni mtoto wa mwisho. Alikuwa anaishi Zambia, alikuwa chokolaa. Hivyo ni vitu vidogo sana. Ni vitu vidogo sana kwa Mbarikiwa. Kama hivyo na venyewe labda ndo akili, yani ndo akili kubwa kama hivyo, basi hiyo na mimi mwenyewe ninayo. Hiyo na mimi mwenyewe ninayo. Kwa sababu gani? Mbarikiwa vitu vyake vingi viko public. Yaani kwenda tumboni, uliingilia kwa njia ya ukeni au mama yako alikunywa zile mbegu za baba yako? Alikunywa ndo katokea wewe. Ni ngumu, hata mimi mwenyewe najua ni ngumu. Na mimi mwenyewe naona kabisa ni swali la mtu ambaye pagani kabisa, yani pagani, na bila shaka hata wenyewe mnajua kabisa kwamba, na mmesema kwamba Mungu hayupo, wanadini tunaamini vitu vya kijinga jinga sana, hatutaki kueleweshwa. Sasa mimi nataka kueleweshwa. Kuingia tumboni wachokonozi, kuingia tumboni, mna baba, mna wazazi wote wawili, baba na mama. Kwa hiyo kuzaliwa mkuzaliwa, mlitokea tumboni. Kuingia tumboni, mama zenu walikunywa mbegu eh? Naomba mje mnijibu. Ni maswali ya kipumbavu pumbavu tu. Mama zenu walikunywa mbegu hata mkazaliwa nyie? Kwa sababu vitu vingine bwana natulazimisha yani kuzumu, yani kuzumu, yani kuzumu kwamba yani mnatulazimisha yani kumvua. Unajua kuna wakati mwingine kuna stories zingine unazipata yani mpaka ukizipata unaanza kuanza hivi, yani zinakulazimisha umvue mtu nguo, umchungulie, unachungulia, unafikiria hivi huyu kweli kweli. Kwa hiyo yani mimi mwenyewe na akili zangu ndogo nachungulia, yani wazazi wenu nawaza yani walifanyaje fanyaje yani mpaka hiyo mimba ikatungwa. Walifanyaje fanyaje? Walikunywa? Na majibu yote. Mimi naomba mnijibu hilo tu. Kwa akili yangu ndogo, si mnajua kichwa changu chenyewe cha mviringo, yani kinaonyesha ni sifuri. Ni sifuri, yani akili kiwango cha akili kwenye kichwa changu yani ni zero kabisa, yani ni empty. Na bila shaka na nyinyi wenyewe najua mtakuwa na uhakika. Mtakuwa na uhakika kabisa kwa sababu nyie kwa mlivyosoma akili ya mwanadamu mnaijua. Mnaijua kuliko Mungu, yani mnajua akili ziko wapi na ziko ngapi. Mnajua ni mpaka pumzi mnazopumua hizo. Mnajua zinatoka wapi, na ndio maana mna Mungu hakuna. Kwa sababu mnajua yani mna tumitungi tu gesi ambato sijui mama alivyokuwa anakunywa na kamtungi kaka kafungiwa na kamtungi, ndio maana mnapumua. Kwa hiyo kuna wakati nadhani mnaenda tu ni kujaza gesi. Ni mawazo yangu tu. Ila naomba mje mnijibu. Ila mimi na swali moja. Yaani mwakubali kweli nyewe wewe, yani jamaa una akili wewe. Kitu ambacho nilikuwa sijui, kumbe siku zote mtu anayetokea tumboni ambaye anazaliwa kwa operation anakuwa na akili sana kuliko anayotokea ukeni. Hicho ndo nilikuwa sijajua bwana. Si nilikuwa sijajua. Sasa unajua ni vitu vingine. Unafika hatua kwa maneno yenu mnatufanya yani tuzumu, yani tuwazumu wazazi wenu, tuwazumu hivi. Mna wazazi kweli? Yes, amesema kwamba mama yangu hakunizaa mimi, sikuzaliwa, nilitokea tumboni. Oh, bila shaka na mama. Najiuliza hivi kwa hiyo kama ana mama ana baba kweli? Sasa kama ana baba aliingia jengeje mle tumboni? Alafu umo kwenye tumbo la mama yake amekataa, hakupitia ukeni, ndo maana ana akili sana.
Sasa anavyoingia tumboni aliingilia wapi? Hakuingilia ukeni. Kwa hiyo hakuingilia ukeni, ina maana aliingilia wapi? Ina maana mamake alikunywa mbegu za babake alafu ndo akazaliwa yeye? Ni maswali ya kipumbavu tu unajiuliza, na najua kwa sababu mna akili nyingi sana, naweza mkaja kunijibu kwamba baba, yani wewe ulipitia wapi unavyoingia humo tumboni baba? Yani mama alikunywa tu, yani mamako alikunywa tu zile mbegu, halafu akajikuta tu tumbo limejaa gesi, sijui tumbo ndo limejaa kiumbe hicho kikatokea tu ghafla tu binivu. Alivyokunywa mbegu, babako alimwekea mbegu kwenye kikombe, sijui kwenye chupa, akanywa, basi tumbo likajaa. Baada ya tumbo kujaa, kaenda kachano. Ulipitia wapi kuingia kwenda tumboni humo? Na inaonekana ulikuwepo kabla hata ya Mbarikiwa. Anyway, sio kabla Mbarikiwa, inaonekana ulikuwepo kabla hata ya mababu, hata kabla ya babu yako inaonekana ulikuwepo. Alafu inaonekana ulikuwa unajiona hata wakati yani unaingia ingia tumboni mle. Kwa hiyo yani kama ukujiona basi naomba ukatuulizie hili swali kwa mamako, uliingiaje ingiaje tumboni? Maana tunapiga picha kwamba huyu mtu mpaka anaongea yanayoongea. Na tufanye yani kidogo tumvue nguo mama, yani tunapiga picha hizi za kumvua nguo mama. Kwa pala yani huyo mama chini kule kumepigwa pasi, ndo maana alitokea tumboni mtoto. Ah, itakuwa hakujapigwa pasi. Aliingiaje sasa tumboni? Aliingiaje sasa? Kama aliingia kwa njia hiyo, kama aliingia kwa njia hiyo, hakutokea kwa njia hiyo, ni kwa sababu mama yake alikuwa na matatizo au ni kwa sababu ile sehemu haipo ya yeye kutokea, hana sehemu za uke, hana sehemu za uke. Kwa hiyo ndo maana akanywa mbegu alafu akazaliwa yeye. Ni swali tu ambalo najiuliza, wachokonozi, najua mna majibu mengi sana kuliko maswali, na naamini mmesomeshwa kwa ajili ya kutujibu wapumbavu kama sisi. Mmesomeshwa kwa ajili ya kutujibu, yani kama ni mimi hapa, mimi hata darasani mimi sikuingia hata kusoma sijui. Kwa hiyo najua ndio maana yani nakuwa nafikiria ni vitu vya kipumbavu pumbavu, yani vya kipumbavu pumbavu kama hivyo. Fuata hata kuokoka kwenyewe sijawahi, yani hata dini yenyewe sijui yoyote, sijui mambo ya dini. Ndio maana unakuta nafikiria tu vitu vya kipumbavu pumbavu kama hivi. Yani Mbarikiwa yule yule hajapita kwenye uchokolaa mimi hapa. Yaani kama kwa machokolaa uko unajua watu machokolaa. Nahisi bado niko humo kwenye uchokolaa. Maana najua tufanani hata tu kwa mitazamo tu nikiona yaani ninavyoonekana uchokolaa bado upo upo. Kwa hiyo najua mna akili, ndio maana of course you know what yani vipo sana kichwani. Na Mungu hayupo. Mungu hayupo. Tukisema kwamba labda umetokea kwa uwezo, uliingia kwa uwezo wa Mungu mle tumboni, ha? Umesema Mungu hayupo, Mungu muhuni tu. Ana huyo Mungu muhuni tu anayemjua Mbarikiwa na watu wake. Mungu muhuni. Kwa hata tukikuuliza kwamba hata pumzi unayopumua hiyo pumzi unayopumua inatoka wapi? Unaweza kusema tu kwamba mimi nilivyoenda kusomeshwa huko nje nilifungiwa kamtungi ka gesi. Na kwa kuwa ulizaliwa kimiujiza labda kwa sababu sijui mbegu labda mama alikunywa. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba alivyokunywa akameza na kamtungi ka gesi ili wewe uwe unapumua. Kwa hiyo unaweza ukatujibu kama hivyo, maana mkosi majibu. Lakini kwa mnavyoonekana mna akili. Mna akili kiasi kwamba ni naona hata yaani Mungu hayupo, yaani umejiumba mwenyewe, yani hivyo ulivyo, yaani umejifanya mwenyewe. Kwa hata tukikwambia kwamba sijui Mungu ni nini, una majibu yote. Kwa hata akili ya mwanadamu, kwa namna mlivyosomeshwa na serikali kwenda nje, mna majibu yote. Yaani hata ukiulizwa akili za mwanadamu ziko ngapi? Ziko ngapi na zikoje, zina umbo gani? Zimekaje kaje? Hamkosi majibu. Tunajua mnayo na mna akili nyingi sana. Nyingi sana. Tukikuuliza mwenyewe akili zako ziko wapi, utasema ziko hapa. Alafu tukikuuliza hebu funguka, kwa sababu umesoma sana, bila shaka hata ubongo wa mwanadamu inaonekana unacheza nao sana yani. Kwa hata tukikuuliza hizo akili ehe zina muundo gani, zimekaje kaje, zina rangi gani, ehe mwisho wa akili za mwanadamu ni ngapi? Alafu akiwa Zero brain, yani hana akili kabisa, yani kama mimi. Anakuwaje kuwaje yani? Hata ukiulizwa yote hayo bila yeye, mkiulizwa bila shaka mna majibu kama hayo. Maisha yake, kuna historia ya Mbarikiwa mle ambayo imesimuliwa na nimeedit mwenyewe ile historia ya Mbarikiwa, nimeedit mwenyewe, hata kuposti nimeposti mwenyewe, yani ile historia mimi ndo ambaye nilipachika zile picha mle, mimi ndo ambaye kusimulia alisimulia mtu mwingine, lakini editor nilikuwa mwenyewe. Kwa hiyo mle kwenye channel ya Kikosi Kazi kuna story nyingi za Mbarikiwa ambazo tena mara nyingi sana huwa anashuti mwenyewe na kuzirusha. Kwa hiyo huwa anaongea mpaka miaka yake. Hujajua tu hilo nadhani. Lakini hata miaka yake, mwaka aliozaliwa, vipo mtandaoni, hujafuatilia vizuri. Kwa hiyo rudi nyuma kidogo. Clip za nyuma nyuma hapo ulipozikuta hizo nyingine hizo, rudi nyuma kidogo. Utazikuta nyingine ambazo anaeleza mpaka miaka yake, mpaka muda aliyookoka, mpaka sehemu aliyokuwa anaishi, mpaka marafiki aliyokuwa anaongea nao wapo, alikuwa anachinga nini, vipo. Itakuwa tu umesahau kidogo, utakuwa umesahau kidogo kufuatilia pale nyuma. Lakini maisha ya Mbarikiwa yako public, mara zote wanaongea ni chinga, alikuwa anachinga nini, alikuwa anaongea. Basi kama hiyo ni akili na mimi najua. Alikuwa na wakati alikuwa chinga, alikuwa amepeleka vitunguu kule Zambia. Kuna wakati tena, kuna wakati alipata faida kubwa, na kuna wakati aliacha mzigo huko huko. Kuna wakati alikuwa chinga Tukuyu huko, alikuwa anachinga nguo za mitumba, alikuwa anachinga sio mablanketi, alikuwa na duka ambalo linatembea kwenye pikipiki yake. Kwa hiyo ukitaka hivyo hata mwenyewe naweza nikakuelezea A to Z. Yaani zaidi ya ambayo nayajua, yale ambayo umejua. We ni mtoto wa mwisho, anaongea kila siku. Mi kwetu ni mtoto wa mwisho, lakini nimeweza kufanya 1 2 3. Mi kwetu ni mtoto wa mwisho, huwa anaongea, mi ni wa 11. Na katika ile historia yake tena kitu ambacho umesahau, ambacho labda ungeongea, labda ungewashtua watu, ni kwamba yeye ni mtoto ambaye alizaliwa baada ya mama yake kufunga uzazi. Baada ya kufunga uzazi amefunga, lakini bado jamaa akatoka. Bado akatoka, pamoja na kwamba mama amefunga, na baada ya kuzaliwa tu yeye tu hakwenda hata hospitali kufunga tena uzazi, kizazi kikajifunga chenyewe. Ungeongea hayo basi na hayo ungeongea basi ndio ungeonekana kweli kweli labda, lakini hamna. Mbarikiwa historia yake iko hadharani.